Mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye jarida, ikiwa leo tunazamia swala la utandawazi kwenye teksi. Kumbuka teksi hizi zinapendelewa na wengi kutumika, ni rahisi kwa matumizi ya yule anatafuta huduma na usalama wake pia upo vizuri katika anayetafuta huduma. Lakini swala ambalo limejitokeza katika mazungumzo haya hapa ndani ya studio ni kwamba usalama haupo thabiti kama ilivyo kwenye mteja, kwa dereva vile vile. Nimeungana na Wycliffe Alutalala ambaye ni msemaji wa muungano wa Ride Hail Transport Association, na vile vile pia nimeungana na Jefferson Aluda Ugangu ambaye ni meneja wa ukuaji katika kampuni ya kupeana huduma hizo ya Little Cab. Tukiendelea kuangalia swala la sheria iliyowekwa kwenye hizi vigezo ambavyo viliwekwa na vile vile kuchapishwa kwenye chapisho rasmi la serikali ilikuwa gazetted mwaka jana. Kuna ile sheria ya bei. Kuna umuhimu gani wa kuwepo kuingiliwa na serikali kwenye masuala ya bei katika huduma hizi? Tukianza na Wycliffe.
Naam, kwanza nifafanue kwamba katika hizi sheria swala la bei halikuguzwa pase. Hili ni swala ambalo lilikuwa tatanishi sana wakati tulikuwa nafanya hiyo mazungumzo, hata wakati tulikuwa nafanya ile public participation across the country. Na ile sababu ilikuwa inafanya hili swala linakuwa la utatanishi ni kwa sababu kuna hili shirika linaitwa Competitions Authority of Kenya. Lile linasimamia competition kati ya watu wanaofanya kazi sawa, biashara same.
Biashara sawa.
So kile kilifanyika ni kwamba hili shirika lilikuwa linasema hatuwezi weka kampuni mbili tatu ambazo zinafanya biashara sawa katika room moja na tuwaambie sasa tunataka kuweka bei. Hiyo ni kinyume ya sheria. So kile tulikuja tukaelewana ni kwamba the only way tungeongelea mambo ya bei ama ya mapato ni kuongelea kuhusu ile ada ambayo tulikuwa tunalipa hizi kampuni. So tukakuwa na mvutano mrefu sana, lakini mwisho wa siku kile kiliwekwa katika sheria kama commission cap. Commission ni ile pesa ambayo nikitumia mtandao nalipa mwenye mtandao.
Mnalipa ada.
Tukakubaliana kwamba kila kampuni haitaruhusiwa kucharge commission ambayo inapita asilimia 18.
Okay.
So hiyo ndio kitu iliwekwa, na ile shida tuko nayo ni kwamba vile tumezungumzia tu haya masuala mengine pia hili swala la commission halijapia wekewa muhimu na kampuni zote, na ndio maana wiki mbili tatu zile zimepita mmekuwa mkituona katika vyombo vya habari tukisema ya kwamba tutakuwa na maandamano, na tukawa tunataja kampuni kadhaa, sababu baada ya hii sheria kupita ikawa wazi kwamba hakuna kampuni inaruhusiwa kuweka commission ambayo inapita asilimia 18. Kampuni kadhaa zilikuja na ujanja fulani, ikasema itakuwa inachukua asilimia 18 kwa dereva, na wakaintroduce kitu ingine inaitwa booking fee ambayo inawekwa sasa kwa mteja. So kwetu sisi tunaona hiyo ni njia moja tu ya kuhepa kuweka ile capping ya 18%.
Vile vigezo.
So bado kuna zile kampuni ambazo zinachukua commission ya 23% kwa sababu wamechukua ile 18, ile imewekwa katika sheria, wakaongeza another 5% ya booking fee. Haya, kuna zingine zimechukua hiyo 18% wakaweka another 11% katika booking fee. So ukiweka pamoja unapata kwamba the total income they make ni 29% or 23% ambayo ni kinyume na sheria. So kile tunachosema ni kwamba hata katika zile mikutano tumefanya na serikali, msimamo wetu ni wazi kwamba ni wajibu wa NTSA kuhakikisha kwamba hizi sheria zinafuatwa. Na hili swala la commission capping ni swala ambalo sisi msimamo wetu ni kwamba kampuni yoyote ambayo imekataa kutii hii sheria ya 18% commission lazima inyang'anywe leseni, sababu hiyo ni kinyume na sheria na ni sheria ambayo tayari inafanya kazi.
Naam.
Naam.
Asante Wycliffe. Jefferson, una hisia gani kuhusiana na hili kusawazishwa kwa vile vile hizi ada ambazo zinatozwa kwa madereva kutoka kwa kampuni tofauti tofauti zinazopeana huduma za utandawazi kwenye teksi?
Ningependa kwanza niwarudishe nyuma kihistoria, jinsi hii industry ya taxi ilianza. 2010 ukirudi nyuma, hakuwa na taxi ya kuitisha kupitia rununu ama simu ya mkono. Na taxi ilikuwa service ambayo mtu anaitisha kwa sababu anataka comfort, anataka starehe. Ungepata kutoka town mpaka airport ungelipishwa shilingi 2500. Wakati taxi za kidijitali ziliingia, Ukapata sasa kuna ile structure na strategy ambayo wana charge kulingana na kilomita ambazo umeenda, umesafiri, kulingana na dakika ngapi umekaa kwenye taxi.
Dijitali.
Na sisi kama kampuni wakati tuliingia, mfumo wetu ulikuwa mmoja. Tuingie tuangalie ada ambayo tunayopatia ama asilimia ambayo tunachukua kutoka kwa dereva kama ada ya matumizi ya services ambayo tunawapa za Little App. Ziko fair to the driver ama ni zile zitamfinya dereva wakati anajaribu kushughulikia ama kujikidhi mahitaji yake ya kila siku. So tulikaa chini tukapiga hesabu zetu tukaona asilimia 15 ni nzuri zaidi kwa madereva na tukicharge bei fulani. Ukiangalia hata kwenye mitandao, kwenye internet, kwenye Facebook, Instagram, Twitter, utapata zaidi sisi kama kampuni kukuwa label kama expensive. But ningependa kukosoa hiyo agenda kwa sababu ukiangalia sisi tunaangalia dereva kwanza, because wewe kama mteja unataka nini?
Dhana.
Comfort. Unataka security, unataka ufikishwe mahali unaenda ukiwa salama. Na dereva akiwa na furaha, ile service ambayo anakupa pia yeye anafurahia na wewe unafurahia. Kwa hivyo sisi tumejiweka upande wa kuhakikisha kwamba mteja na dereva wanafurahia hiyo journey ambayo wako nayo kwenye taxi.
Naam, asante. Labda tukirudi nyuma kidogo katika swala la data, kuna baadhi ya masuala ambayo huibuka katika kuweza kuitisha zile huduma za utandawazi kwenye teksi ama teksi za kidijitali. Unaweka labda mahala ulipo na bado dereva bado atakuuliza uko mahali wapi. Wanasema kwamba labda kwenye zile ramani pale haijaonyesha uko wapi hususan. Masuala kama haya yanafaa kushughulikiwa na nani na kutoshughulikiwa kwake kunaathiri vipi hizi huduma? Tukianza na Wiki.
Okay, hilo ni swala ambalo jibu lake haliwezi kuwa direct, lakini ni swala ambalo lina affect sisi sote, sababu number one, tukirudi upande wa serikali hapa Kenya, haswa hapa Nairobi, si nyumba zote na si barabara zote zimekuwa numbered ama labeled, sababu kumbuke sisi tunatumia Google Maps. So kama nyumba ama jengo lako aliko katika Google Map, inakuwa ni kwamba umeniitisha hapa Standard Group, hapa ndipo penye uko, lakini lile jumba ambalo liko kwa Google Maps ni lile liko next.
Katika ramani. Wala.
So hiyo shida itakuwa hiyo number one. Number two, sisi kama madereva wakati hizi kampuni zilikuja, nakumbuka zile kampuni zilikuwa za kwanza kwanza, tulikuwa tunafanyiwa masomo ya kutumia hii app, sababu some of us tulikuwa tumetoka kwa zile teksi za kitambo, some of us tulikuwa tumetoka tu shule, so hatukuwa tumejua chochote kuhusu kutumia navigation. So shida ni kwamba zile kampuni ambazo zimekuja baadaye hazifanyi mafunzo yote kwa madereva, na ndio maana kama umekuwa ukitumia hizi taxi of late, utapata kwamba kuna dereva ambaye unaweza muitisha upate hata ajui jumba kubwa kama hili la Standard Group. Ni kwa sababu yeye ni mgeni Nairobi, kitu ya kwanza ni mgeni kwa hiyo kazi na hajafundishwa kutumia Google Maps. So shida iko upande wa serikali in terms of kumap out the city, ijulikane kwamba kila barabara iko na jina na kila jumba liko na jina na liko kwa Google Map, na pia kwa kampuni. Kampuni zinatakana ziendelee na kufundisha madereva wao wale wageni jinsi ya kutumia hizi Google Maps, sababu si wote wanafahamu.
Naam. Tukisalia kwenye suala hilo lakini tofauti kidogo, nafikiri kwa upande wako nataka ujibu kwa upande mwingine tofauti. Bado kuna swala la unaitisha labda huduma, uko mahali fulani, dereva anakuambia, wakati mwingine inaonyesha kule unakokwenda ndiko ramani inamuonyesha uko wewe. Kwa hivyo anataka kujua iwapo kule unakokwenda ndiko uliko ama anakuchukua mahali tofauti. Swala hilo linakuwa ni upande wenu kama kampuni ama bado ni upande wa ramani za Google kama anavyoeleza Wycliffe?
Ningesema hiyo sana sana ni upande wa matumizi wa ama utumiaji wa ramani upande wa dereva, kwa sababu vile mwenzangu Wycliffe alisema, kila dereva lazima apitie training. Kila dereva anaonyesha jinsi ya kutumia ramani, kila dereva anaonyesha jinsi ya kutumia app ya Little ama app nyingine yoyote. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu najua haswa either ni upande wa ignorance ama ni mtu kukosa kuelewa ama mtu kutaka kujua tu labda, sababu pia kuna wateja wengine vituko, mteja ataweka pahali fulani kisha yuko sehemu tofauti, ama mteja atakuwa anamwitisha mwenzake. So kuna changamoto tofauti ukiongelea swala la ramani, kwa maana Dereva labda amezoea watu wengi wakiitisha teksi wanaitishia mtu mwingine, ama wakiitisha teksi wanataka kusonga pahali pengine wachukuliwe sehemu tofauti. Kwa hivyo tunaweza sema ni both upande wa dereva na pia upande wa pia wateja kidogo.
Naam, tukiangalia swala la kigezo ama sheria ya deactivation policy ina umuhimu gani na inachangia vipi kupeana huduma, aidha usalama wa mteja na mambo mengine kama hayo, kwa sababu kuna wakati unapata unaitisha dereva labda anakuambia gari iliyo pale sio ile ninayotumia, nilibadilisha nikatuma ombi lakini haijaba. Mambo kama haya yanakuwa yanaingiliana vipi, Wycliffe?
Now, kwanza ningependa kufafanua kwamba wakati hizi kampuni zilikuja na lugha zingine ambazo kwetu hatukuwa tumezifahamu, na hata sheria yetu ya Kenya pia haikuwa imezifahamu. Kwa mfano hili swala la deactivation. Deactivation katika lugha ya kawaida ni kusimamishwa kazi. Na katika hii biashara kuna aina mbili ya deactivation. Kuna ile temporary deactivation, pale unasimamishwa kazi kwa masaa ama kwa siku kadhaa, na kuna ile permanent deactivation. Permanent deactivation hiyo ni kama sasa kufutwa kazi kabisa. Lakini sasa hizi kampuni zimetumia ile loophole iko katika sheria zetu. Kwa mfano deactivation na whether permanent or temporary deactivation ni kusimamishwa kazi. Na tuko na sheria za labor katika hii Kenya ambazo zinaeleza jinsi mtu anatakikana kuachishwa kazi ama kusimamishwa kazi. Now, hii deactivation policy tulipojaribu kuiweka kwa hii sheria, lengo letu ilikuwa ni kwamba mimi kama nimeenda kununua gari, na by the way hizi gari zote ambazo unaona kwa hizi taxi, si huwa mnaona kila siku ni mpya. Hizi ni gari ambazo tumeenda tukakopa loan, tukakuja tukaweka kwa Little Cab ama kwa kampuni yote ile. So mimi nimechukua pesa zangu, nimeenda nimewekelea gari, nimepewa loan na nimeweka kwa hii kazi. Then nimekuja pale usiku, wateja wanatoka burudani zao, nimepata mteja ambaye ako rowdy, tumekorofishana. Kesho yake asubuhi ameandika message kwa kampuni kwamba nilikosea heshima ama kitu kama hicho. Kampuni bila kunisikiza, bila kuniita waniulize what happened, asubuhi ninapoamka nimefungiwa account. Hii account inafungwa hivyo wiki moja, wiki mbili, mwezi, hata miezi mbili. Now, katika labor terms there is something called loss of income. Sababu nyingi ya hizi kampuni, dereva atafungiwa, baada ya wiki moja ama wiki mbili anafunguliwa, amemaliza suspension. Now, wakati huu wa suspension, sheria iko silent kwamba mimi wakati nimekosa kufanya kazi, na kuna wakati unapata kwamba nimefungiwa, nimeenda kwa ofisi, kama ni kampuni iko na ofisi, wamechunguza na wamepata kwamba ni mteja alikuwa na makosa. Kwa mfano, wakati wa COVID kulikuwa na visa vingi sana za madereva kufungiwa accounts. Na ni kwa sababu madereva, kulikuwa na requests ambazo zilikuwa zinatokea wakati wa curfew. Nakumbuka ile curfew ile ilikuwanga ikifika saa 1 kila mtu ako kwa nyumba. Sasa kila mteja alikuwa anakimbia aende nyumbani. Sasa request zinakuja, unapata uko town unaitwa Ngara, uko town unaitwa industrial area. So wakati wewe unakataa kuchukua hiyo request, kesho yake umefungiwa. Now kuna madereva ambao walifungiwa wakati huo kwa muda. Wakati COVID imeisha, tukaanza kufanya uchunguzi na hizi kampuni, au madereva wamefungiwa. Lakini huyu ni dereva ambaye anafunguliwa hii account baada ya mwezi moja, mbili, tatu, sita. Meaning amepoteza mapato kwa sababu ya hiki kitendo cha hii kampuni. Lakini sheria iko silent. So kwa sasa sisi kile tumesema ni kwamba tukiangalia kule tulikuwa mwaka wa 2015 na penye tuko saa hii, ni heri tuanze na hii sheria, hii sheria itekelezwe. Lakini hii sheria tunachojua ni kwamba bado ni kazi ambayo itafanyiwa marekebisho tunapoenda mbele. Sababu hili swala la labor, sababu unasikia hizi kampuni zinasema zime create jobs, ambalo hatukatai, lakini sasa mambo ya jobs iko kwa sheria ya labor. So kuna mambo ambayo yanatakikana pia yawekwe mkazo. Kwa mfano, mimi ninapofungiwa akaunti yangu na Kampuni, then makosa ikuje ipatikane kwamba haikuwa makosa yangu na nimekosa kufanya kazi mwezi moja, miezi 2, siku 3, lazima hii kampuni inicompensate, sababu hiyo ndio sheria. Because hata katika kazi zenu za kawaida, if you are unfairly terminated, you have a right kwenda the labor court na uwe usikizwe.
Jefferson.
So hapo ndio penye tuko, lakini kwa sasa sheria inasema tu kuna procedure ya deactivation.
Ya kusimamishwa kazi.
Yes.
Na asante, nafikiri umefafanua vizuri. Jefferson, sijui una yapi ya kuongezea kwa upande wako mwingiliano wa sheria hizi na
Upande wangu ningependa kumpinga mwenzangu kidogo kwa hiyo hilo swala la deactivation, kwa sababu kila kampuni iko na vigezo, kila kampuni iko na sheria zao, na vile vile unavyoenda kutafuta kazi kwa kampuni fulani utaambiwa kampuni yetu haufai kuvaa hivi, kampuni yetu haufai kufanya hivi. Kwa hivyo upande wa deactivation tungesema sisi hatupendi kusoma zile vitu zinaitwa terms and conditions. Na ukiangalia kama kampuni ya Little Cab tuna zile terms and conditions upande wa dereva, upande wa mteja. Na upande wa dereva tumeongeza mpaka deactivation policy ambayo dereva anaweza pitia akasoma akaangalia hii na hii ikifanyika, tunaketi na wewe chini. Kuna ile kitu inaitwa severity scenarios. Utapata kuna ile kesi ambayo ni ya hali ya juu sana, itabidi tukufungie account hata bila kukupigia, kwa sababu mteja akitokea pale aseme huyu dereva alinirape ama huyu dereva alinidunga kisu ama huyu dereva alikuwa anani threaten maisha, tunafunga account yako kisha tukutafutia ama tuanze kutafuta suluhu. Kuna ile situation ambayo utapata labda ni dereva walitukanana kidogo na mteja. Kuna ile scenario mtaketi na mtapigia mteja, mtapigia dereva, find the story of the driver, pata upande wa mteja, kuwa na suluhu. Then kuna ile ambayo utaangalia useme ah, huyu labda alikuwa na siku mbaya, huyu labda alikuwa na siku mzuri. Hiyo utaweigh hiyo kesi uangalie useme hii hatahitaji deactivation. But kila kampuni ina deactivation policy zao, lakini kulingana na sisi tulivyo set up deactivation policy ni kwamba lazima tumsikize dereva, lazima tumsikize mteja, tuangalie tuweigh, tuangalie nani ako na makosa zaidi.
Naam.
Kama ni makosa ya kusamehewa, mteja, dereva atasamehewa. Kama mteja anahitaji kudeactivatiwa, pia mteja atadeactivatiwa. So ningesema we are balanced on both sides of the driver and the client.
Na labda tukijaribu tu kupata ufafanuzi zaidi kwa swala ambalo ameliibua la uchunguzi, wanaosaidia kufanya uchunguzi ni asasi zipi ambazo zinahusika kuhakikisha kwamba ule uamuzi ambao utatokea basi utakuwa ni uamuzi wa haki, na pia basi masuala kama yanayoibua iwapo basi kulikuwa na maonevu katika yale malalamishi ambayo yametolewa na lazima umesimamishwa kwa sababu lazima uchunguzi ufanyike ukiwa umesimamishiwa, masuala yanayotokea hapo ni yapi kuhakikisha kwamba yale maonevu hayapo?
Kwanza ningesema kila kampuni iko na ile department ambayo inaitwa operations department. Kama Little tuko na department inaitwa operations, under operations tuko na department pia, tuko na kikundi kinaitwa housekeeping team. Housekeeping ni kumaanisha hao ndio wanafuatilia yale makosa yanaingia ama zile issues ambazo drivers wana raise, wateja wana raise, kisha watakaa chini kama team wa decide hii kesi itasuluhishwa na mtu fulani ama inafaa itumwe kwa manager fulani ama itatumwa kwa security department. Kwa hivyo kuna ile team ambayo inashughulikia kila issue ambapo tunaweza kuweigh tuangalie nani anafaa suluhisha kosa ama angalie kosa kwa upande gani. Kwa hivyo upande wangu ningesema ni vyema madereva kuelewa kwamba wakiwa kule nje huwezi kaonyesha ofisi mzima, lakini kuna hizo department ambazo zinashughulikia kesi kama hizi. I think Wycliffe anaweza kuambia, ukauliza dereva yoyote huko nje saa hii, kesi ikitokea apart from hizo kidogo kidogo, utapata tutakupigia simu tukuulize, Mr. Wycliffe, umesema uko na shida fulani, ni wewe ulikuwa na makosa, hebu tuelezee tukio lilikuwaje. Kama ni issue tulisema pia kuna severity inaitwa issue ya severity 1. Kama issue ni kubwa zaidi na internally hatuwezi kuisuluhia, kupata suluhu, basi tuta seek assistance ama usaidizi kutoka kwa polisi, kutoka kwa Safaricom ama Airtel, kulingana na ni uzito gani hiyo kesi iko nayo.
Wa kisa hicho. Naam. Labda kwa upande, kwa sababu dakika zimebaki kidogo, Wycliffe, masuala ya usalama na kuweza pia kusuluhisha visa kama hivyo kwa upande wa madereva na pia vile vile wateja katika kufanya uchunguzi kabla ya mtu kusimamishwa, kunafaa kuboreshwa vipi? Kuwe na vitu gani? Kunafaa kuwepo labda na kamera za siri, kunafaa kuwepo na vitu vingine ambavyo vinaweza ama asasi ambazo zinaweza kuletwa ndani kusaidia katika kufanya uchunguzi iwapo kesi ni nzito.
Okay, singependa kuzungumzia sana kampuni ya ndugu yangu Jeff, lakini nataka nikwambie kwamba Jeff labda huenda tu ni kampuni moja ama mbili out of the large group of companies that we are having ambazo huenda wanafanya kitu kilicho sawa, lakini kile mimi najua kulingana na ile information mimi niko nayo given my position in the industry, tuko na shida kubwa na mambo ya deactivation.
Bila shaka.
In fact, vile tunavyozungumza hivi, sisi kama Ride Hail Transport Association we are compiling a list ya wale madereva wote wamekuwa deactivated na each company unfairly.
Tangu hizi sheria ziwekwe kuwa sheria. Na lengo letu ni kwamba tunataka kutest hizi regulations. Kutest maana yake ni kwamba tunataka kujua kwamba kama sheria inasema hivi na hii process haikufuatwa, what is the recourse? So hapo kwa Jeff, sitaki kuzungumzia internal affairs za kampuni yao, lakini nataka kusema kwamba as an industry deactivation is a serious problem. Tangu hizi sheria ziwekwe, si kampuni zote zinafanya vile hiyo sheria inasema. Na kuhusu usalama, amezungumzia jambo la SOS ambalo ni swala nzuri, na ukiuliza hizo kampuni zote zitakwambia ziko na SOS, lakini kile hizi kampuni haziwaambii ni kwamba hii SOS yao ukifinya, hii usaidizi inatoka wapi? Sababu tuko na kampuni moja ama mbili zile mimi najua ambazo kuna dereva wetu mmoja aliyatakiwa Dandora usiku, alipofinya hiyo SOS button ilienda Netherlands. So mimi nashangaa kampuni ikikwambia kwamba wako na SOS button ile ambayo unafinya na unaanza kujibiwa na mzungu ako Netherlands na wewe uko Kayole, itakusaidia aje hiyo SOS button? So hili ni pia ni swala ambalo nyinyi kama waandishi wa habari yafaa mchunguze. Kampuni ikiwaambia kwamba iko na SOS button, hebu jaribuni hiyo SOS button muone usaidizi inatoka Central Police Station ama inatoka US.
Naam, nafikiri kwa kumalizia tunaweza mpatia kauli ya mwisho Jefferson, lakini sidhani kama uchunguzi tutajitwika jukumu kama waandishi wa habari, tutasalia kuandika taarifa, uchunguzi tuachie asasi za usalama. Tumalizie Jefferson kwa sababu ya muda.
Kwangu ningesema nikiguzilia tu mwisho mwisho upande wa security. Nilivyosema awali, tunajaribu sana kama kampuni kuona vile tunaweza fanya kazi na serikali. Sisi hatuna vigezo vya akili, hatuna vigezo vya mawazo kufikiria ama kukubalia kufanya kazi na watu wengine, hata madereva wenyewe. Tunakubali wakuja ofisini, Wycliffe hao huja ofisini, madereva wengine huja ofisini, wanatupatia idea zao, tunaketi chini tunasema wacha tuona kama tutaweza unaona, kupata kuboresha sehemu hii ama kupata suluhu.
Kuboresha.
Kwa hivyo sisi kama kampuni tunajali madereva, tunajali wateja, lakini pia tungependa pia wateja wajali dereva. Na tulivyoongelea awali pia tunaona jinsi tunaweza pata hizi data ama KYC kutoka kwa wateja, pia madereva pia upande wao wa feel security na usalama.
Wawe na usalama. Naam, asante. Huyo alikuwa ni Jefferson Aluda Ugango, mtazamaji, ambaye ni meneja wa ukuaji kwenye kampuni ya huduma za utandawazi kwenye teksi ya Little Cab, na vilevile alikuwa nimeungana na Wycliffe Alutalala ambaye ni msemaji wa muungano wa